Kwa namna ya pekee naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya na kuweza kukutanisha sisi wote hapa leo kwa ajili ya kuwaaga nyie maofisa, wakaguzi na askari ambao mnakwenda kuhudhuria mkutano wa polisi wanawake duniani huko nchini Marekani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 mwezi wa 9 mwaka 2024 hadi tarehe 5. Kwa dhati ya moyo wangu na kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi nchini ninawapongeza na yeye mwenyewe anawapongeza wote ambao mnahudhuria mkutano huo, kwani hiyo ni fursa kwenu ya kuongeza ujuzi, maarifa, na huko basi mtaendelea kubadilishana uzoefu katika nyanda mbalimbali kwenye tasnia nzima ya ulinzi wa usalama wa raia na mali zao. Pamoja na pongezi hizo, nilikuwa naomba niwasisitize mambo machache tu ambayo mnapaswa kuyazingatia pindi mnapokuwa katika mkutano huo. Moja kubwa ni kuzingatia yale masomo yote ambayo mtakayojifunza kwenye mkutano huo ili yalete manufaa na tija kwa Jeshi la Polisi, kwa maana ya kwamba mrudi mkiwa na matokeo chanya. Pili, kuzingatia kauli mbiu ya Jeshi la Polisi ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu, na kwamba tunaamini mtakuwa kielelezo na mabalozi wazuri wa Jeshi la Polisi na taifa kwa ujumla katika matendo, mavazi yenu na heshima, pamoja na kujitambua wakati wote mtakapokuwa katika mkutano huo. Tatu, ushiriki wa Jeshi la Polisi ni uwakilishi wa nchi. Hivyo mkaishi hiyo kauli mbiu ambayo inazingatia weledi, uadilifu pamoja na nidhamu, kuhakikisha kwamba mnaipeperusha bendera ya nchi, na hakika mjiepushe na vitendo viovu na visivyokuwa na nidhamu ili kutunza heshima ya kwako wewe mwenyewe, Jeshi la Polisi na nchi kwa ujumla. Nne, kutumia fursa ya mkutano huo kutengeneza mtandao wa mawasiliano yenye lengo la kujenga uwezo kwenu mtu mmoja mmoja na taasisi kwa ujumla, kwa maana ya networking. Tunategemea mtakutana na watu wengi wa nchi mbalimbali. Huko ndiko mnakotengeneza mawasiliano mapana kwa manufaa yenu binafsi, lakini kwa manufaa ya jeshi na nchi kwa ujumla. Hivyo itakuwa na maana kubwa, kwani mtandao wa mawasiliano utawasaidia kuendelea kujifunza na kubadilishana uzoefu pindi mtakapokuwa mmemaliza mkutano na kurejea hapa nchini. Mwisho ni mshikamano na umoja wenu kwa pamoja mnapokuwa, kwani ni jambo kuu linalowapeleka huko ni elimu. Hivyo asitokee mmoja akafanya vitendo viovu, kwani hataonekana ni yeye peke yake, bali ni jeshi, taswira ya jeshi na ya nchi. Kifanya chochote kile ambacho sicho, basi itaonekana huyu ni Mtanzania, kwa sababu mtakuwa na bendera yenu. Hivyo kujitambua na kujithamini ni jambo la msingi katika kulinda taswira njema ya nchi na Jeshi la Polisi.
Habari ya mjini ni Chekecha Mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha Mkwanja ni mwendo wa vibunda.